Hello, mimi ni Prophet Nicolaus Suguye kutoka kanisa la WRM Church pamoja na WRM TV. Kama unifuatilia kwa njia ya akaunti yangu ya Instagram Prophet Nicolaus Suguye au page yangu ile ya Facebook Prophet Nicolaus Suguye, inapatikana kwenye Facebook Prophet Nicolaus Suguye, au unifuatilia kwa njia ya YouTube, akaunti yetu ya YouTube au akaunti yangu ya YouTube ya WRM TV. Popote ulipo duniani, wewe ni mtu wa muhimu sana. Nachukua nafasi hii kukualika katika ibada iliyojaa nguvu ya Mungu Jumapili. Karibu WRM Kivule Matembele ya Pili, makao makuu. Tuungane na maelfu ya watu ambao wanakuja kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Yesu alisema katika kitabu cha Yohana sura ile ya 4, anasema waabuduo halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Waabuduo halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Maana yake nini? Mungu anawatafuta watu wa jinsi hii wakusanyike pamoja, waabudu Mungu pamoja. Njoo tuabudu pamoja, tegemea kumsifu Mungu na waimbaji wa prophetic singers ambao wako mahali hapa Kivule Matembele ya Pili. Tegemea kupokea neno lisilogushiwa kutoka kwangu Prophet Suguye. Nitakaye kufundisha ABCD ya Injili ya Mungu aliye hai. Tegemea kupokea maombi ya ujumla au mass prayer, maombi ya wote kwa ujumla, ya kufunguliwa, ya uponyaji. Lakini pia tegemea kupokea unabii wa kwako. Nitatembea na wewe katika unabii wa mtu mmoja mmoja. Tamani kuwa nawatafuta watu ambao ni wabishi, kwa sababu nasema wale atakuwa amewaandaa wale, amewapanga wale. Naye anasema nimepanga, nyosha mkono. Wewe unasemaga nimepanga, nataka niongee na wewe. Baba, mbona unanyosha mkono vipi?
Nyoshe mikono tunaosema umepanga.
Mwaka 1972 75 ulikwenda kwa mganga wa kienyeji?
Ndio, ndio.
Ulikuwa na mimi mwaka huo?
Sikuwa na wewe.
Ulikuwa na mimi?
Ndio.
Kuna mwanamke wa kwanza ulikuwa naye, sasa hivi hayupo.
Wa pembeni au wa kuoa?
Sijui.
The man of God has prophesied that there were women that he had before having this wife.
Mama anasemaje?
His wife has confirmed that it's true.
Kweli? Si nimempanga huyu. Huyu mimi si nimempanga tayari.
It's in your body.
Mwanaume, kuna ugonjwa uko nao.
There's a disease that you have
Nasema tena hiyo ni siri.
Nakubali, nakubali.
in the body. He accepted it.
Miguu yako ina ganzi.
Kweli, kweli, kweli.
Kiuno hakifanyi kazi.
Your waist is not working.
Kabisa, ndio kimenileta hiko.
Wakati unakuwa kijana, nguvu zako za kiume zilikuwa balaa.
While you were young, your man ability was
Sana sana.
Lakini sasa hivi ni kama hazipo.
but now it's like it's not there.
Kabisa, kabisa.
He has confirmed of the prophecy being true.
Unajua kwamba mkeo ana pressure?
No, your wife has pressure.
Najua, najua.
Ana pressure.
She has pressure.
Anakwenda kufunguliwa.
Going to be delivered by that.
Amina.
Na bila shaka utafurahia sana kuwepo. Lakini tegemea kuponywa. Tegemea kuponywa. Nitakuombea maombezi ya uponyaji na Mungu bila shaka atakuponya. Tunapokusanyika kunakuwa na baraka kubwa sana. Maandiko yanasema kitabu kile cha Ibrania sura ile ya 10 mstari wa 25, wala msiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine wao. Natamani tukutane Jumapili hii kuanzia saa 2 kamili za asubuhi. Ibada inaanza sharp, lakini milango itakuwa wazi kuanzia saa 11 alfajiri. Na vifaa vya kiroho kama kawaida vitapatikana pale pale mlangoni. Vitapatikana pale pale mlangoni kwa namna ya zawadi kabisa, lakini usiache kufika. Ninakupenda sana, tukutane uso kwa uso Kivule Matembele ya Pili, WRM, makao makuu, mahali ambapo Mungu anapatikana, Mungu asiyebadilika, Mungu ambaye ahadi zake ni za kweli wala si za uongo, katika nyumba ya uponyaji na baraka. Karibu Jumapili hii kuanzia saa 2 kamili ibada inaanza. Wahi nafasi yako mapema, iwe ni chini iwe gorofani, tukutane uso kwa uso. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako, prophet wako ninayekuombea usiku na mchana, ili wewe ufunguliwe, ili wewe ubarikiwe, ili wewe uponywe, ili wewe uwe mtu fulani hapa duniani na siku ya mwisho muone Mungu mbinguni. Nakupenda sana. Bye bye. Ciao.